Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo, ni meli ya kivita ya Iran imeelekea ncha ya kusini ya sayari ya dunia, imevuka nyuzi sifuri, yani imeivuka Ikweta. Ni Pars Today News Agency wanatuhabarisha kwamba meli ya kivita iliyoundwa na wataalamu wa ndani wa nchi ya Iran inayomilikiwa na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran, yani IRGC, imevuka mstari wa latitude nyuzi sifuri, yaani imeivuka Ikweta na kuelekea katika ncha ya kusini ya sayari ya dunia. Ni manowari ya Shahidi Mahdavi. Manowari ya Shahidi Mahdavi ambayo ina uwezo wa kutekeleza majukumu kadhaa kwa ajili ya shughuli za masafa marefu ilisajili mafanikio hayo siku ya Ijumaa, ikiwa ni katika jitihada za vikosi vya wanamaji wa Iran kupanua wigo wa uwepo wao katika maji ya kimataifa na bahari kuu. Meli hiyo yenye uwezo wa tani 2100 ina urefu wa mita 240 na upana wa mita 27 na ilijiunga na kikosi cha majini cha IRGC. Ilijiunga na kikosi cha majini cha Jeshi la Mapinduzi ya Kiislamu ya Irani mnamo mwezi Machi mwaka 2023. Manuari hiyo ina rada ya muundo wa 3D, ina sheheni makombora kutoka bahari hadi bahari na bahari hadi angani na mifumo ya kisasa ya mawasiliano kwa ajili ya vita vya kielektroniki. Yaani meli hiyo ya Shahidi Mahdavi imejazwa makombora yanayoweza kurushwa kutoka baharini hadi baharini. Yaani kama adui yuko kwenye bahari basi atapigwa. Lakini pia ina makombora yanayorushwa kutoka baharini hadi angani. Yaani adui awe angani atapigwa. Tunaongelea ndege hizo, tunaongelea ardhini. Kombora likirushwa angani linaweza likadondoka ardhini pia, ndio. Lakini pia manowari hiyo ya kisasa ya Irani ina vifaa vya kisasa vya mawasiliano. Vifaa hivyo ni kwa ajili ya vita vya kielektroniki. Ndio, kuna vita vya mtandaoni siku hizi, kama tulivyoona Iran kabla ya kuishambulia Israeli ilizima kwanza umeme, ilifanya mashambulizi mtandaoni ikazima umeme wa Israeli. Ndio, vifaa hivyo pia vipo katika meli hiyo ya kisasa ya Iran. Manowari ya Shahidi Mahdavi ina uwezo wa kubeba aina mbalimbali za helikopta za mashambulizi, ndege za kivita zisizo na rubani pamoja na boti za mashambulizi ya haraka. Sijui unaelewa nachoongelea huyu bwana Mizozo? Ndio, wanachotueleza hapa ni kwamba, wanachotuambia hapa hawa wa Iran ni kwamba hiyo manowari ya Shahidi Mahdavi ina uwezo wa kubeba aina mbalimbali za helikopta za mashambulizi. Yaani hiyo meli inabeba mpaka helikopta za kivita. Manowari hiyo pia inabeba ndege za kivita zisizo na rubani. Lakini pia meli hiyo ya Irani inabeba boti za mashambulizi ya haraka. Ni mnamo Februari 2024, jeshi la wanamaji la Iran lilizindua makombora mawili ya balestiki kutoka ndani ya kontena mbili kwenye meli ya kivita. Wataalamu na wahandisi wa kijeshi wa Iran katika miaka hivi karibuni wamefikia mafanikio ya ajabu katika utengenezaji wa aina mbalimbali za zana za kwa kutegemea wataalamu wa ndani ya nchi hiyo na kufanya majeshi ya Iran yajitosheleze katika zana za kivita na hata kuuza nje zana hizo katika soko la kimataifa. Iran imeshaingia soko la kimataifa kuuza silaha mbalimbali. Sinaikumbuka Gaza? Ndiyo, ni ndege isiyokuwa na rubani ya Iran. Ni ndege iliyoingia sokoni na ikatamba kweli kimataifa.
Gaza. Ikumbukwe kuwa mwezi Mei 2023 msafara wa 86 wa meli za kivita za jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ulirejea nchini Iran baada ya safari ya kuzunguka dunia kama sehemu ya juhudi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran za kupanua uwepo wake kijeshi katika bahari za mbali. Ndio tunakumbuka safari hii. Ndio meli za Irani zilizunguka dunia nzima, zilikuwa zinatoka nchi moja hadi nyingine. Of course ni zile nchi zilizo kwenye pwani na zilizo na bandari ambazo zilikubali meli hizo kutia nanga. Zilizunguka dunia nzima, zikaonesha uwezo wake na baadaye zikarejea nchini Iran. Tunakumbuka sana habari hiyo, na ikumbuka vizuri sana habari hiyo. Msafara huo wa jeshi la wanamaji la Iran ulijumuisha meli ya kivita ya Dena iliyotengenezwa nchini Iran ambayo ina uwezo mkubwa wa kuharibu manowari za adui, na halikadhalika meli ya kivita ya Makran. Meli hiyo inasheheni zana za kivita na vifaa vingine muhimu vinavyotumika katika operesheni za kijeshi majini. Msafara huo wa 86 wa manowari za jeshi la wanamaji la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ambao ulianza safari ya kuzunguka dunia katika jiji la bandari la kusini mwa Iran, yaani bandari ya Abbas mnamo Septemba 20, 2022, ulisimama kwa mara ya kwanza kwenye bandari ya Mumbai, India, na kisha ukatia nanga Jakarta, mji mkuu wa Indonesia, baada ya kupita katika guba ya Bengal na mlango bahari wa Malaka. Ni Iran inaendelea kuboresha uwezo wake, na sasa ni meli hiyo kizungumkuti imevuka sasa mstari wa Ikweta, inaelekea kusini mwa dunia. Ni changamoto nyingine sasa kwenye maji ya kimataifa. Iran imekuwa ikipanua uwezo wake wa kutengeneza silaha mbalimbali, sio meli za kivita tu, hapana, inatengeneza mpaka makombora ya aina mbalimbali, inatengeneza mpaka ndege zisizokuwa na rubani. Inajiandaa kweli kweli kuwa nchi inayojitegemea katika nyanja za silaha za mapambano. Wakati hayo yakitokea, Iran imeendelea kufadhili, imeendelea kutengeneza, imeendelea kuunda makundi mbalimbali yanayoizunguka na kuizunguka Israeli, na makundi hayo ya Irani yameendelea kuipiga Israeli, ndiyo kwa kutumia silaha hizo hizo zilizotengenezwa nchini Iran. Tunaona Hezbollah inavyopambana na Israeli kwa kutumia silaha hizo hizo. Tunaona jinsi ambavyo wa Iraq wanavyopambana na Israeli, wa Yemen sasa usiseme wana silaha za Irani, wa Yemen sasa usiseme wana silaha za Urusi. Wa Yemeni wamekuwa ni jambo jingine katika maji ya kimataifa. Hatujaenda mpaka Bahraini ambako nako kuna silaha kabambe za Iran. Hatujaenda mpaka Syria, hapana. Zote ni silaha za Iran. Na sasa manowari, na sasa ndege, hatujaongelea nyambizi. Ndiyo uwezo wa Irani unazidi kuimarika.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.